Mamlaka inatekeleza mpango mkakati wa serikali wa kuendeleza sekta ya bima nchini 2020-2030, unaitwa kwa Kiingereza Financial Sector Master Plan. Katika mpango ule kuna eneo moja muhimu, sitataja zingine, lakini eneo moja muhimu ni kukuza uwigo wa sekta ya bima nchini pamoja na mambo mengine. Na ili ukuze sekta ya bima, ukuze uwigo, upanue uwigo, unahitaji kuhudumia sekta ambayo wananchi wengi wanafanya kazi au wako kwenye huo mnyororo, na sekta hiyo ni sekta ya kilimo. Kwa hiyo mamlaka kwa kushirikiana na mfuko wa maendeleo ya kilimo wa kimataifa IFAD na kushirikiana na National Insurance Corporation walibuni mpango wa National Agricultural Scheme. Mpango huo uko kwenye hatua za awali na wenzetu IFAD kama mwakilishi alivyosema wanasapoti huo mpango, lakini serikali iliona mpango huo uasisiwe au uwe chini ya NIC kwa kuanzia. Ni skimu kubwa, lakini iwe chini kwanza ya NIC, tuone unawezaje kuscale huko mbeleni. Kwa hiyo namshukuru vile vile DG kwa kukubali kuhost huo mpango wa serikali wa National Agricultural Insurance. Mwanzoni ulikuwa unaitwa National Agricultural and Livestock Insurance, lakini wataalamu wanatuambia agriculture definition yake ina include fishing, livestock and kwa hiyo kwa ufupi unaitwa National Agricultural Scheme, NICE. Mpango huo tumeamua kwamba uwe uanzie NIC alafu uwe scaled kama wa kitaifa. Kwa hiyo kwenye hizi hatua za mwanzo tunawashukuru wadau wetu wameshiriki katika kusupport huo mpango pamoja na NIC pamoja na mamlaka. Nia yetu ni kuona kwamba kila Mtanzania anayehusika kwenye value chain ya kilimo anapata kinga ya majanga ambayo yanatokana na shughuli zake za kilimo. Tunategemea wataalamu ambao wanafanya hiyo kazi waangalie uzoefu wa nchi kadhaa za Afrika Mashariki na Mashariki ya mbali, alafu watuletee kitu ambacho kina fit kwa nchi yetu, lakini proposition yetu ni kwamba hiyo ikae NIC kwanza kabla haija scale kwenye makampuni mengine.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweka vipaumbele kadhaa katika uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita. Moja kati ya vipaumbele ambavyo ilikuwa kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa na bima ya kilimo, lakini sio bima tu, bima ambayo inawafikia wakulima wadogo wadogo nchi nzima. Na kama tunavyofahamu, serikali ya rais wetu katika mambo makubwa ambayo amekuwa akiatilia mkazo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanainuka kiuchumi, na tumeona akiwa ana jitihada kubwa za kufungua nchi, kukaribisha wawekezaji na pia kukipa kipaumbele sekta ya kilimo ambayo kwa muda mrefu kidogo imekuwa nyuma, na ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo ambacho kina tija na kilimo ambacho kinavutia Watanzania wengi, mojawapo ya vitu vya msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba bima ya kilimo inakuwepo, lakini pia sera za kilimo zinaenda kugusa kilimo cha wakulima wadogo wadogo, na kuhakikisha pia kwa umoja wao wanaweza wakazalisha. Sasa bima ya kilimo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inamuondolea hasara ambazo mkulima anaweza akazipata kutokana na majanga mbalimbali kama mvua iliyozidi, wadudu ambao wanashambulia mazao, mvua za mawe, ukame na vitu vyote ambavyo vinaweza vikaathiri kimsingi kilimo na uzalishaji. Sasa katika utekelezaji wa eneo hilo la bima ya kilimo, tume NIC kwa kuona umuhimu na katika kuhakikisha kwamba tunazitafsiri directive mbalimbali au maelekezo mbalimbali ambayo yanatolewa na serikali na vipaumbele vya Mheshimiwa Rais, kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi wa bima, tukaona kwamba swala hili tulipe kipaumbele. Na katika hatua ambazo tulizifanya ni kuwashirikisha baadhi ya wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo wakiongozwa na IFAD ambao wamekuwa mstari wa mbele sana katika kuchangia maendeleo ya kilimo Tanzania.
Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo umeona ni vyema kushirikiana na TIRA pamoja na NIC na serikali kwa ujumla na wadau wengine ili tuweze kumkwamua mkulima kutoka kwenye haya majanga mbalimbali kwa kupitia bima ya kilimo. Na nikiongelea bima ya kilimo ina maana ni bima ya mazao pamoja na mifugo. Kwa hiyo sisi kama IFAD tumekaa na TIRA pamoja na NIC mara kadhaa tukafikiana kwamba tunaweza tukaanza kusaidia zile shughuli za mwanzo mwanzo za kutoa ujuzi kwa TIRA na wadau mbalimbali walioko katika bima ya kilimo. Lakini cha kwanza ambacho tumeshakianza ni kufanya feasibility study katika maeneo manne: Dodoma, Singida, Morogoro na Manyara, ambapo tunaangalia
Mbuzi yakinifu.
upembuzi yakinifu kwenye zao la mahindi katika hiyo mikoa minne. Na nia ni kuangalia kama hiyo feasibility, kama it's viable kufanya ya nani agriculture insurance, na kama inawezekana basi ifanyike kivipi. Unajua wakulima ukimwambia bima anasema jamani, mbona kipato changu ni kidogo sana, nitaweza kweli kulipa bima? Sasa nia hizi feasibility study pia ni kuangalia tuna package vipi hizi bima kumfikia mkulima mdogo na aweze kulipa. Kwa hiyo hiyo ni shughuli ambayo inaendelea sasa hivi na karibia kukamilika, ambayo pia itasaidia kuinform hii National Agriculture and Livestock Insurance Scheme. Lakini kuendana na hilo, sambamba na hilo pia IFAD inafanya study tour kwa TIRA, kwa NIC, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo pamoja na Wizara ya Fedha. Kutakuwa na wawakilishi mbalimbali ambao wataenda Uganda kwenda kufanya hiyo study tour, na nia ni kuelewa wenzetu wamefanyaje, kujua changamoto gani ambazo walizipata wakati wana formulate National Insurance Scheme, lakini pia na changamoto gani ambazo zinaendelea bado, maanake changamoto pia haziishi. Kwa hiyo itatoa fursa kwa hawa wadau mbalimbali kwenda Uganda kuelewa jinsi ya kuimplement na kuformulate National Agriculture Insurance Scheme.